Kwa mita 3 na kila bloku moja ina tani 16. Wakati huku pembeni tunatumia bloku za mita 2 kwa mita 2 ambayo kila moja ina tani 14, ndizo zinazotumika katika pande hii. Hapa katikati tutajaza tu mawe, na kama alivyokueleza mkurugenzi wangu hapa kwamba tunategemea kufika mwezi wa 9 hapo katikati tu tumemaliza zoezi lote la upangaji wa tofali. Kwa hivi sasa ndilo zoezi linaloendelea. Kwa upande huu wa kulia tumeshaweza kupanga mita 37, kwa maana ya kwamba tuko eneo hili tuko karibia sehemu ya mwisho, na upande wa kushoto kwa sasa tuko kwenye mita 30, kwa maana tuko eneo hili. Kwa hivyo tunategemea inshallah mpaka wiki ijayo tuwe tumeweza kufunga pande hii na hii, tushughulike upande wa mbele. Kwa ufupi, hali ya ujenzi ndio imefikia hapa.
Mradi huu una muda gani? Unatakiwa ukamilike kwa muda gani?
Swali.
Na ushatumia muda gani?
Mradi huu unatakiwa ukabidhiwe mwezi wa 9 tarehe 18 kimkataba.
Leo mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa 8 na leo ni tarehe 23.
Mwezi wa 9 mwaka huu.
Ni mwaka huu
Una mwezi mmoja tu bado.
kwa hakika
Mwezi wa 9 tarehe ngapi?
tarehe 15.
15. Yaani una kama tuseme mwezi mmoja jumla. Unahisi hizo kazi zilizobakia unaweza kukamilisha?
Tunapambana, that's why ndio imefika wakati tumekuwa
Au unakuja kutuvizia alafu unataka tukuongezee tena nini? Tutakupiga penalti, tutakukata.
tunapambana, that's why tuko hapa na mkurugenzi wangu na
Tunapambana kwa sababu napenda nizungumze kabisa hapa hapa, tukaenda huko tunaangalia, sina muda kwa sababu na function nyingine na kwenda. Unajua hii bandari ni muhimu sana kabisa.
Mm.
tunafahamu
Muhimu sana kimkakati, muhimu sana, imetajwa ndani ya ilani, hiyo ilani niliyosema. Na hiyo ilani mimi ndo naisemea naisimamia. Sasa umebakisha mwezi mmoja. Kuna kazi ukiziangalia ukikompea muda uliokuwepo na kazi uliokuwa nazo ni nyingi sana. Unatafuta ugomvi na tulokupa kazi. Maana hii serikali iliyokupa kazi, sisi ndo mabosi wake, ndo wasimamizi sisi.
kwa hakika.
Mwezi mmoja utamaliza hili? Hebu tuambie ukweli. Kabla mshauri waelekezi hajazungumza.
Labda nimkaribishe bosi wangu naye aongee mawili matatu.
Anashindwa kueleza ukweli.
Of course, unajua lazima tuwe wazi kwenye vitu.
Lazima kuzungumza ukweli.
Lazima tuzungumze ukweli hapa.
Ni kweli.
Kwa sababu hichi wananchi wanakihitajia sana. Alafu vitu kama hivi vina athari kubwa pia kwetu sisi.
Mm.
Maana sisi ndio tulitia na mkataba na wananchi.
Ni kweli.
Na wananchi walisema na matatizo, na sisi tunajua ukaribu wetu sisi na Mombasa. Tunajua ile black trade inayofanyika bila kuwa na bandari rasmi kama hizo.
Mm.
Kamisa wangu wa wilaya anajua, mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mm.
Hii bandari ina umuhimu sana kabisa kwa ukanda huu wa mkoa Kaskazini Pemba. Umeona? Tuna biashara kubwa sisi tunafanya sisi Tanga, sisi na Mombasa. Na zinapita katika vichochoro chungu mzima. Jiografia ya kisiwa chetu cha Pemba ina milango mingi, ni ngumu kwa mamlaka zetu za ulinzi kudhibiti kila kitu.
Ni kweli.
Sasa hili jambo ni very serious. Ndio maana nikasema mimi pamoja na mambo yangu yote siondoke nije hapa.
Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo nasimama kwenye clinic. Mimi ndo natoa ufafanuzi ilani imetekelezwa kwa muda gani, tumefanya nini na wananchi wanatarajia nini. Mnanipa maneno gani mwenye kurudi kwa wale wananchi niliwaambia mara ile kwamba ikifika 2025 bandari itakuwa imeshakamilika na wananchi watakuwa washaendelea kutumia na mamlaka zetu za kikodi zitakuwa tayari zishaanza kufanya kazi kwa operate. Una mwezi mmoja yenyewe nyingi kwa mujibu wa mkataba wako.
Mheshimiwa, niwe mkweli,
Kwa kweli.
block zote tutaziweka tarehe 18 mwisho wa mwezi leo tarehe 25, kwa maana ya sehemu iliyobaki, sehemu ya mita 20 na hii sehemu.
Leo tarehe 23.
Hizi block zote
Eh?
tutajaza mawe kote
Siku ngapi maana unajaza?
hapa, mawe yanaendelea sasa hivi, tunaendelea. Kwa hiyo mpaka tutakapomaliza, na hii ni kwamba tunajaza mawe baada ya hizi block, kila tunapoweka block.
Ndio, kwa sababu sisi tunakuwa ushaekea fensi.
Sahihi kabisa. Naam, ni kweli, sahihi kabisa.
Hii ndio fensi yenyewe ya kujaza mawe, kama kujaza na material mengine hapa, kushindilia, kuweka slab hiyo, sio na kumwaga hiyo zege ngumu nadhani.
Mawe sawa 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 sawa. Kwa hiyo kazi ya kuzungusha mzingo.
Blocks tutaifanya kabla ya tarehe 18, na kazi ya kuweka mawe itafanyika kabla ya tarehe 18. Sehemu ya kazi ya slab tunaendelea sasa hivi.
Slabu.
Kwa hivi tutakupitisha hapo Mheshimiwa mgeni, utaona nondo tunazozikumba sasa hivi kwa ajili ya slab ya mbele.
Ndio. Unazosuka. Slabu ya mbele.
Nia ni kuwahi, na sasa hivi tunafanya usiku na mchana. Utaona pale sasa hivi divers wetu wako wanapanga mawe pale chini.
Mimi nihakikishie tu, mimi unajua bahati nzuri tusizungumze maneno mengi injinia.
Sawa.
Niambie muda wako wa kukabidhi kazi hii ili itumike umeshakaribia. Unaniahidi utakamilisha kwa hiyo tarehe iliyokuwepo?
Inshallah tunatumaini tutafika.
Inshallah, inshallah tunamtegemea Mungu. Niambie tu, nifunge hapa, vyombo vinakusikia vile.
Tupo tunafanya kazi kwa kadri ambavyo muda unaruhusu.
Kwa sababu usipofanya kazi, unaona watendaji wa serikali kuanzia waziri mwenye dhamana husika, hawa wote watendaji wanajua ni hao.
Ndio. Sasa sawa sawa. Kweli.
Ushafahamu? Chama cha Mapinduzi kimeitiliana saini na wananchi kuhakikisha kero zao, kuhakikisha changamoto zao zinatatuliwa, na serikali inatoa fedha nyingi kuhakikisha vitu kama hivi vinatekelezwa kwa wakati, lengo wananchi watumie. Mkuu wa wilaya anakuwa anawasilisha ripoti zake katika vikao wa kamati ya siasa wa wilaya, wasimamizi wanamsimamia huko salama, mkuu wa mkoa wa ngazi ya mkoa na makamu wa pili, sikaja ndo anakuja kwetu sisi sasa kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali.
Kaja.
Asipokuja na maelezo mazuri mnamponza.
Ni kweli.
Ukisikia kikao cha halmashauri kuu ya taifa, kamati kuu, ni vikao vikubwa kwelikweli, na hawataki mchezo kabisa. Serikali inakuwa maelekezo, toeni fedha kitu kijenge. Serikali inajua kutafuta fedha, inatoa ili tujenge wananchi wetu hapa. Mimi nikutakia kila la heri na inshallah ulionambia kitimie.
Amin.
Na mshauri elekezi make tuambie maneno umeyasikia.